Mkekani. Hapa ni kwenye jamvi kabisa, lile jamvi lile la kizamani lile.
Asante bwana.
Unajua zamani sisi ukipita unakuta wazee wa Mwinyi wamekaa kwenye jamvi na wanacheza bao, maana lile bao liko linachezwa kwenye jamvi, sio vijana wa sasa hivi mnakaa juu ya mabenchi, sio ndio.
Wanacheza bao. Naam, na katika historia chumvi, katika historia wakati marehemu Al-Habibi Sheikh Ramia yuko na Julius Kambarage Nyerere, mmoja wakati wanaisubiri magharibi, bao lilikuwa linatandikwa kweli kweli.
Ndio, ndio, ni kweli, ni kweli, ni kweli,
Kwenye jamvi.
kwenye jamvi. Sasa na yeye yuko sasa, Sheikh Mohamed yuko kwenye jamvi sasa hivi.
Naam.
Tumemwita makusudi mahususi, ndio kinamhusu yeye
Kipengele hiki cha mwisho Sheikh Mohamed kinaitwa jamvini.
jamvini hapa.
Na tumekuita naam, karibu
Makusudi tuna shughuli na wewe hapa. Sawa. Sasa niwakumbushe bwana, kuna kitu kinaitwa bwana Carrier Life. Hii ni bima ya maisha kwa ajili ya maandalizi ya ada ya shule. Unaelewa bwana, ya mtoto katika ngazi yoyote ile ya elimu, mfano chekechea, shule ya msingi, sekondari ama chuo kikuu, ambapo mzazi ama mlezi anapata nafasi ya kuandaa ada kwa kuchangia kidugu kidugu
Ndio.
hapo hapo, rudia rudia.
kidugu kidugu kabla ya muda huo kufika. Sasa Jubilee Life Insurance wanaahidi kumlipia mchangiaji ama mnufaika wake kiasi cha fedha kilichoahidiwa wakati wa kuanza mkataba.
Sawa. Naam, ndio umeona,
Kiasi hichi kitalipwa pale ambapo muda wa mafao utawadia au endapo mchangiaji wa bima atakumbwa na majanga kadha wa kadha yanayoweza kupelekea ulemavu wa kudumu au kifo cha mapema na kufisha ndoto ile ya watoto kupata elimu bora.
umeona, ndio ndio. Jubilee
Sasa kulingana na mkataba huu, matukio kama kifo cha mapema au ulemavu wa kudumu yakitokea, mchangiaji atalipwa mara mbili ya anacho au alichotarajia kupata bila kujali amechangia kwa muda gani, yani pale janga tu linapotokea na baada ya mkataba kuiva.
msikie maneno.
Faida ya mchangiaji wa bima ni amani ya moyo kwa kujua kwamba hakuna kitu ama janga litakalosababisha kukosekana kwa elimu ya mtoto wake. Hivyo usichoweza kuzuia, jilinde kwa bima ya maisha kutoka Jubilee Life Insurance na uishi huru. Ni rahisi sana kupata bima hii ya elimu kwa ajili ya mtoto wako kwa kutembelea tovuti yao ambayo utakutana na fomu itakupa nafasi ya kujaza jina lako na namba yako ya simu papo hapo na utapata msaada. Ni www.jubileetanzania.co.tz. Wafuate pia katika kurasa zao za kijamii Instagram, Facebook, Twitter @Jubilee Insurance Tanzania. Simu ya bure kabisa ni 0800783030 kwa maelezo zaidi.
Ukiwa na kingamuzi cha Star Times basi unatengeneza series ya matukio ya kufurahia ukiwa unatazama, kwa sababu Jumamosi kupitia channel ya Star Bongo utashuhudia Hello Mr.
Ndio.
Right kuanzia saa 4 usiku, lakini Jumapili saa 3 usiku unashuhudia BSS, na leo Jumatatu mpaka Ijumaa saa 2 dakika 45 usiku kupitia Star Swahili Plus utashuhudia tamthilia inaitwa Nice to Meet You ambapo ndani yake yuko Lulu Diva pamoja na Emedi PhD. Sasa kwenye huu msimu wa sikukuu ukilipia kifurushi cha mambo cha shilingi 17,000 unabustiwa mpaka Uhuru kwa shilingi 23,000 bure kwa muda wa mwezi mzima. Lakini dekoda yako ya dishi ukilipia kifurushi cha smart cha shilingi 23,000 utabustiwa mpaka kifurushi cha super cha shilingi 38,000 kwa mwezi mzima bure. Ukiwa mteja wa Uhuru na Super ukilipia kifurushi chako cha mwezi basi unaongezewa siku 3 za bure. Unachotakiwa wewe hivi sasa ni kununua dekoda yako ya antena kwa shilingi 25,000 ama dishi full set kwa shilingi 56,000. Uendelee kuenjoy haya niliyokuambia kuanzia Jumamosi mpaka Ijumaa kupitia Star Times. Chuvi!
Tafadhali bana. Sasa Sheikh Mohamed, karibu sana bana. Karibu, lakini kabla sijamkaribisha
Yaani leo maji simwagi kabisa. Maana Sheikh Mohamed maji.
kidogo tu niamwage maji, na kwa sababu kuna habari ya maji hapa na kuna habari njema ya maji, nilikuwa nasema lazima tu ndio.
Elewa. Mohamed natamani sana mimi hapa. Ana moyo mgumu.
Sasa magazeti pia yameandika kuhusiana na mradi mpya kuimarisha huduma ya maji Ngudu.
Sasa mwambie
Bana Neli Msuya dada yetu tena ametualika wazee wa minyama, twende tukana, nikasema hili niliseme.
Ngudu.
Neli anaongea sana.
Amesema ametualika Ngudu tukaone hii kwa sababu mamlaka maji safi na usafi wa mazingira Mwanza wameanza utekelezaji wa mradi na ufufuaji wa visima viwili vya uboreshaji wa mtandao wa maji wa kilomita 4.5 unaolenga Kunufaisha wakazi wa mji wa Ngudu wilayani Kwimba kwa kuimarisha upatikanaji wa huduma ya maji.
Mwambie dada Neli, sisi hatutaki utomaso.
Neli Msuya, sisi tunataka kwenda kuona wenyewe kwa sababu huu ni mradi wa muda mrefu.
Umenifahamu vizuri?
Umeelewa, ulichukua muda mrefu.
Ndio.
Sasa sisi tunataka twende tukauone wenyewe. Sawa? Sawa Neli?
Sawa.
Neli, unatusikia dada yetu?
Sawa.
Minyama tunataka tuteremke hapa Ngudu.
Twende Ngudu. Sisi minyama tunataka tuje Ngudu.
Minyama. Basi.
Huyu mzee mbona kidogo kama amekunja moyo?
Mimi nataka niongee na mzee Mohamed.
We Ngudu?
Msalimie mzee Mohamed.
Mzee Mohamed, shikamoo.
Marhaba, asante,
Karibu sana. Karibu sana Wasafi mzee Mohamed.
Na
Na tunafarijika kuona kwenye studio zetu. Kwa kweli kwa umri wako kujihimu hivi tukushukuru kwanza.
ndio.
asante bwana,
Na leo tuna hamu ya kusikia mambo. Nadhani mzee Mohamed tutengeneze baada ya leo utaratibu mzuri wawe kuja hapa na kutupa, hata sio lazima uje. Kuna namna nyingi tu tunapata masuala mazito kuhusiana na historia ya nchi hususan kutoka kwa wazee kama nyinyi ambao kwa kiasi kikubwa mmeshuhudia.
inshallah.
Mmeshuhudia na mpo karibu na watu ambao wametengeneza historia ya nchi hii. Mna mengi ya kuhadithia.
Ni kweli,
Kuna changamoto kubwa sana ya kuielezea vyema historia ya nchi yetu. Kuna changamoto kidogo. Tusiende huko. Karibu sana kwanza mzee Mohamed.
asante. Mimi naomba niseme kitu kimoja.
Karibu sana. Karibu microphone mzee wangu. Karibu.
Mimi ni mpenzi wa Wasafi.
Sogea kidogo.
Wewe
Sogea mzee kidogo.
Na juzi nimetoka studio, nafungua simu yangu naona unanitafuta, na uliponipata ukaniambia unanialika Wasafi, nikafurahi sana.
ndio. Ndio, ndio.
Kwa nini nimefurahi?
Ndio.
Ndio.
Marekani kuna ile gazeti inaitwa Washington Post.
Ndio, sahihi.
Najua Marekani ndio viongozi wa dunia na viongozi wa dunia nzima wanafika pale.
Ndio, sahihi.
Sasa kama wewe umefika Washington na Washington Post hawajataka kufanyia mahojiano, basi kile kiwango chako bado kiko chini.
Ndio. Bado ni kweli, ni kweli.
Inatosha eh?
Inatosha. Yaani hapo ulipo umegonga penyewe. Yaani wewe uko hapa mjini Dar es Salaam, alafu hujafika kwenye kituo Wasafi, na hasa hujafika kwa wazee wa
Wasafi. Basi
Kwa minyama.
minyama, basi wewe hujanyamatika, kiko chini.
kiwango chako anatia shaka hiyo.
Anatia shaka.
Naam, karibu mzee Mohamed.
Twende mzee.
Sasa karibu sana.
Naam.
Nataka nimzungumze Bititi.
Ndio
Labek.
Aswando kule sisi tulikuja kule.
aswa ndio tumekuita, sisi tulikuja Rufiji, sisi tunataka tumjue Bibi Titi.
Na mzee Mohamed nikwambie, baadhi ya watu, maana tukutana na watu wengi kule.
Ndio, ndio.
Kuna mtu mmoja akatuambia, nyinyi msichokijua, yani zile choko choko zile za kutafuta uhuru kwa nguvu, pazia lilifunguliwa huku mitaa pwani ya Rufiji huku. Kaambia huku Rufiji na maeneo huku ndo hasa watu walianza kuchokoa chokoa. Yaani zile vuguvugu na vurugu zote zilianzia huku.
Wewe bwana unaitwa nani?
Mimi naitwa Gerald Hando.
Nani?
Gerald Hando.
Gerald. Gerald, umenivurugia mipango yangu yote ulioweka. Maana unaniingiza mahali ambapo mimi niseme mimi huko sendi.
Ndio.
Lakini sasa wewe ndio unanianzia hapo. Sasa itakuwa mimi nikaenda kuingia sasa, huyu bwana hakunisikia mimi.
Tunaanzia juu.
Nitarudia hili neno.
Naam.
Nataka kutumia neno ujinga, si kwa nia ya tusi, ile kwa ile watu kutojua kitu. Kutojua kitu, na hata wanapoambiwa hawataka kuamini. TANU imeanzishwa mwezi Julai tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 54. Na watu watatu walikabidhiwa kuisajili TANU. Alikabidhiwa Abdulwahidi Kleist Sykes, mdogo wake Ali Kleist Sykes na baba taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hawa kadi namba 3 Abdul Sykes ya TANU, kadi namba 2 Ali Sykes, kadi namba 1 Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, territorial president. Na ile kadi yake imetolewa na Ali Sykes, na kama mwalimu atakuonyesha kadi yake utaona chini Ali Sykes ametia signature yake. Na kadi zile 1000 za mwanzo alinunua Ali Sykes kutoka mfukoni kwake. Sasa habari hii ananihadithia Bi Zainab, mke wa Bwana Ali. Tumekaa nyumbani kwake pale Mbezi. Bwana Ali amekaa pale, mimi hapa. Wakati unafanya ndio utafiti. Ambia hebu msikilize mamako kuambia siku ile tunataka kusajili chama ilikuwaje. Bi Zainab anasema walikubaliana mabwana saa 7 watakuwa nyumbani kwangu mimi pale kwa Bwana Ali Kipata.
Nyerere kaenda kusajili chama. Kufika kule msajili mzungu ana chuki na tano na chuki na Nyerere. Anaambia wewe umekuja kusajili chama, anaonyeshe orodha ya wanachama. Onyesha orodha ya wanachama. Sasa tano kwa hajapata kusajili chama cha siasa. Hana kadi, hana chochote. Kama anakuja kusajili chama, wanachama hamna, hauna. Sasa Bizaraibu anasema sisi tumekaa pale jua kali. Napo mwalimu siku hizo atembea kwa miguu tu bwana. Hizo si bado tano hajakuwa na nguvu. Anasema alipoingia pale ndani ili kutazama sura yake tu tukajua.
Basi tunarudi hapo hapo hapo, tunarudi hapo hapo mzee Mohamed.
Usajili hapo.
Hii ni yetu sote.
Neno kwa Neno inaletwa kwako na Colgate.
Umeamka mapema mama. Kumbe wapiga mswaki na Colgate. Hiyo ni Colgate mpya ya White and Fresh. Je, unajua kuwa inang'arisha meno yako kukuacha ukiwa na kinywa safi na harufu nzuri? We, na shilingi 1500 tu. Hatua ya kwanza ya kuwa na tabasamu murwa ni kutumia Colgate mpya ya White and Fresh, ubora wa hali ya juu na bei nafuu kwa shilingi 1500 tu.
Nani asiyejua matokeo chanya ya BSS yaliyoletwa kwa miaka 14 nchini? Tulithubutu, tumeweza na sasa tunavuka boda. Hii ndiyo BSL season 15 kubwa kuwahi kutokea, itakayosaka vipaji hali zaidi kutokea Tanzania, Kenya na Uganda. Tunatima mpaka Babati, pande za Olympic Lawn tarehe 7 na tarehe 8 Disemba. Alafu kituo cha mwisho ni tarehe 13, 14 na 15 Disemba, Dar es Salaam, pande za makumbusho ya Taifa. BSL Season 15 sasa Beyond Borders si mchezo, itaruka kupitia channel ya ST Swahili pekee kila Jumapili saa 3 kamili za usiku, na matukio zaidi Jumatano saa 2:30 usiku. Inapewa nguvu na NMB, Marie Stopes TZ na Strong Dry Gin.
Sawa, tuko na mzee Mohamed hapa tunazungumza na kupitia pitia mambo mbalimbali ya historia ya nchi yetu.
Ni kweli.
Lakini kupe taarifa njema ya kwamba tarehe 21 mwezi huu wa 12 ni siku kubwa kabisa kwa ajili ya familia. Tunaumaliza mwaka 2024 kuingia 2025. Kwa karibu ukiwa na mtoto, ukiwa na mdogo wa rafiki yako, familia yote kwa ujumla, tunakutana ndani ya Kunduchi Wet n Wild Water Park Fest tarehe 21 mwezi huu wa 12. Michezo mbalimbali ya watoto itakuwepo, mashindano ya watoto yatakuwepo, lakini muziki mtamu kutoka kwa Zuchu, Chino Kid pamoja na Whozu utakuwepo. Usisahau Tino White, Masantula pamoja na Rayvanny watakuchekesha kwa siku nzima. Kwa hiyo karibu tukutane kwenye mtoko mmoja wa Water Park Festival pale Kunduchi. Lakini afya ya kinywa ni jambo la msingi sana Gerard. Watu wengi wanatumia gharama nyingi sana kugharamia kinywa pindi mambo yakienda mrama, eh? Lakini tunashauriwa kwa siku walau unaposafisha meno yako basi usafishe mara mbili, asubuhi na jioni. Na dawa ya meno ambayo iko recommended ni dawa ya meno aina ya Colgate. Sasa ukifanya hivyo inalinda fizi za meno yako, inang'arisha meno yako, lakini pia yanafanya meno yako yawe na muonekano mzuri kabisa. Na upatikanaji wake ni very simple. Ukienda kwenye supermarket utazikuta, ukienda kwenye maduka mtaani kwako pia utaikuta Colgate.
Mimi napenda ile Colgate chako.
Eh bwana we.
Ile tulionunua Dubai ile.
Ile Colgate chako ile.
Yeah.
Nyeusi eh?
Wewe nakumbuka tulinunua nikamwambia na hizi hapa hizi nyumbani kupatikanaji wake.
Za kutosha.
Mimi sijaona hiyo.
Nikayabeba mengi zipo. Zipo
Wewe kaa na wazee karibu.
Mimi napenda ile hebo.
Ile kijani kijani. Ah, basi mkorofi. Naam.
Naam, Sheikh Mohamed, tuendelee.
Na kumwangalia mzee Nyerere sura
Sasa
Kumwangalia tu mkaona
yake imesawajika.
vipi? Akasema Waingereza wamekataa kusaini chama. Abdul Sykes akasema nitieni mzee Said Cha mwenyewe. Sasa tunaingia Rufiji.
Fiji sasa
Gerard, wewe ndio umeanzika kwamba mbona unanivurugia mipango yangu, unanipeleka siku.
Umeanzia juu kule.
Sasa tunaingia Rufiji.
Ndio.
Akasema nitieni mzee Said Cha mwenyewe. Said Cha mwenyewe alipofika akamwambia Said Cha mwenyewe, register book hii, kadi hizi, nenda Rufiji katuletee wanachama tusajili chama chetu. Kwa nini Rufiji? Hapo ndipo swali. Kwa nini asiseme pale pale Kipata gerezani ile nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba?
Watu wanaogopa TANU kuingia TANU, mtu aingie hivi. Bititi kwa anasema alipokuwa akienda kuhamasisha, anamwambia basi Mbwiga, chukua kadi yako na ya mumeo, lakini ya mumeo hii usimpe akae nayo yeye, wasije wakawa Waingereza wakaiona akafukuzwa kazi, hii unakaa nayo wewe. Basi mwana
Kweli kwa ni uhaini kuwa na kadi ya TANU
sana sana. Kwa nini Rufiji walipokuwa kwenye taa sasa 50 ndio wanafanya mipango ya kuunda TANU, walitengeneza kitu nakiita TAA Political Subcommittee. Zama ukienda kwenye nyaraka za sasa ukitizama ndio walivyoiandika, lakini sisi mimi kuja kusoma zile nyaraka nikasema hii kamati ndogo ya siasa. Zamani kwa wazee wetu wafanye tafsiri chochote. Kwenye kamati ile ndogo ya siasa alikuwepo Sheikh Hassan bin Amir, alikuwa mufti Tanganyika, alikuwepo Hamza Mwapachu, alikuwepo Dr. Vedasto Kiaruzi ndio alikuwa president wa TAA, alikuwepo Abdul Sykes secretary, alikuwepo Steven Mhando, alikuwepo na Sheikh Said Chaurembo ndio wazara mwenyewe wenye mji, na alikuwepo na mzee John Rupia. John Rupia ndio alikuwa mtu mwenyewe wa kuwezesha mambo. Rupia alikuwa na mapesa siku zote.
Alikuwa na rupia.
Alikuwa na rupia.
Kama jina lake.
Sasa huyu Sheikh Hassan bin Amiri kule Rufiji kule ana muridi wake.
Muridi.
Bimana.
Muridi maki wafuasi utarika Kadiria. Wale akienda serikali mwenyewe kumwambia muridi kasema chukua kadi za tano, hawaulizi. Wale wataka kujua hicho chano kitu gani, kasema kuja za tano chukua, watachukua. Basi ilikuwa mwezi Julai, kufika mwezi Novemba wanachama chungu mzima wamepatikana. Amerudi na majina, akaenda kupeleka Mwingereza majina ya sajili. Ukenda chuo cha Kivukoni waambie hebu nionyesheni wanachama wa mwanzo wa TANU, basi utakutolea majina ya watu wa Rufiji. Ndio wewe uliponiambia hapa. Unataka kwenda Rufiji. Huo ndio muhimu.
Sikia maneno hayo bwana, Rufiji hiyo.
Sasa tuje kwa Bititi Mohamed.
Ndio. Ambaye ndio tamasha lake tumelihitimisha juzi.
Juzi.
Ndio.
Bititi, watu tatizo moja la wanahistoria wetu hawataki kujua yale mambo ya pembeni. Kama watakumtaja Mwalimu Nyerere, watamtaja Mwalimu Nyerere peke yake.
Ndio.
Lakini Mwalimu asingeweza kuunda chama cha TANU peke yake.
Ni kweli.
Wasingeweza kupigania uhuru peke yake.
Ni kweli.
Bititi ameletwa TANU na mtu mmoja anaitwa Schneider Abdullahi Plantan, Mzulu huyo. Hawa ni watoto wa Chief Mohoshi Shangani kutoka kijiji kinaitwa Kwalikuni Imhambani, Mozambiki. Baba yao alikuwa kuchukuliwa na Von Wissman aje na jeshi la Wazulu 400 kuja kupambana na Bushiri bin Salim na Mtwa Mkwawa. Maki hao ndio walikuwa wanawapa shida Ujerumani hapa. Kusema hawa tutawatengeneza jeshi sisi, tutawaleta Wazulu. Wazulu walikuwa wana mambo ya vita wanaweza. Sasa hawa ndio wamewaleta kina Sykes. Hawa tunamtaja Abdul Ali, hawa ni wajukuu wa wale. Hapa alikuja Kleist Mbuane, alikuja na huyu Chief Mohoshi. Kwao alikuwa chifu. Huyu Chief Mohoshi alipofika hapa akabadilisha jina, akawa anaitwa Afande Plantan. Na watoto wake wote walikuwa kwenye siasa. Schneider alikuwepo, Tomasi alikuwepo na Machado. Schneider jina lake Abdullahi, Ramadhani Machado Plantan na Tomasi Sauti Plantan. Sasa huo mwaka wa kabla ya 50 Thomas Plantan ndo alikuwa yeye ndio rais wa TANU wa TAA, na katibu alikuwa mzee nani huyu, jina lake litakuja
siku nyingi bana.
Wa taa hiyo kabla tano hapo.
Sasa wanataka kuibadili tano taa ije kuwa tano 50 hiyo.
1900.
Ameshika kiti Thomas Plantan, Mtamila, mzee Mtamila, Clement Mtamila. Clement Mtamila alikuwa secretary. Na hawa watu wote pale wakijuana. Schneider anamwambia kakake, kaka ondoka, wapisha watoto. Na wazee hataki kutoka. Wakafanya mapinduzi. Hamza Mwapachu, mzee Dossa Azizi na Abdul Sykes. Mzee Azizi na mzee Dosa na wakaja sana. Sasa mimi siku hiyo kuna kufanya mapinduzi, kuna kuchukua ofisi kwa nguvu, mimi sikuingia ndani, mimi nimekaa nje. Lakini walioingia ndani
Hao ndio walikuwa vijana.
Abdul alikuwa na miaka 26.
Hao watu vijana wanaambia wazee tupisheni.
Wao vijana. Anasema walioingia ndani kwenda kuzozana sana wale wazee alikuwa ni Abdu na Hamza Mwapachu. Wakawatoa wale. Waingereza wakasema hamwezi kuleta nani kufanya mambo kwa nguvu, lazima mfanye uchaguzi. Kukifanya kisa kirefu kifupi ni kuwa Schneider yeye akawa anashikilia kakake aondoke, waingize vijana na wakafanikiwa kuingiza vijana. Sasa ule moto ule wa vijana kuchukua kuongoza siasa sasa, kuwa sasa tunataka kudai nchi yetu, lakini hawasemi kwa wazi, tunataka kuwatoa hawa hawawezi kazi hii tunaweza sisi. Ndio TANU ilipoanzisha wakamwita mtu mmoja anaitwa John Hatch. John Hatch alikuwa katika Labour Party, lakini upande wa wanaita kulikuwa ndani chama ndani ya chama Fabian Society. Akaja hapa akafanya mkutano Mnazi Mmoja, na mkalimani wake alikuwa mzee Ali Mwinyi Tambwe na Oscar Kambona, ndio alikuwa kalimani hao. Mwalimu hapo ameondoka baada ya tano kenda Musoma, haonekani mjini. Jamani, hebu kazungumza Titi mikutano miwili ya tano, hamjui Nyerere. Na huyu John Hatch ndo alimwambia Schneider, kama Schneider, nyinyi mnafanya chama cha siasa, hamna kina mama. Asema sisi Labour Party tunapata kura nyingi kutoka kwa kina mama. Ndo yeye akienda kwa Tatu Binti Mzee. Tatu Binti Mzee na Titi walikuwa ni mashoga, marafiki, wapenzi. Tatu Binti Mzee akamwambia hapana, hii mimi nadhani anaweza Titi. Titi haya mambo, kwa sababu tayari alikuwa na kikundi chake kinaitwa Bomba Kusema, mambo ya taarabu, ya nani, ya lele mama, ya kukiwa na harusi, vyama vya kina mama hawa. Na Titi kweli akaonyesha anaweza. Na kuna kitu hapa, watu wengi ndio wanasema, watu wengi kuwa hawaendi pembeni na mambo kupata mengine. Ni kuwa Schneider hawamtaji hata ukifungua vitabu vya historia, lakini huyu bwana kafanya kazi kubwa na alikuwa na chuki kubwa na Waingereza. Yeye vita vya kwanza vya dunia amepigana na Waingereza, amevaa uniform na jeshi la Kijerumani, yeye na Kleist Sykes.
Ili hali mwenyewe kwa asili yake
Wazulu hawa.
Oh, Schneider huyo.
Na huyu Schneider yeye kazaliwa Mozambiki. Kleist kazaliwa Dar es Salaam, kazaliwa Pangani. Hawa sasa hawa ndio wakaleta msukumo mpya huu. Lakini vile vile babu zake hawa, babu zake Kitenge wa Manyema na Wanubi, hawa wote watu wakuja hawa. Wajerumani wakiwathamini hawa kwa sababu Wanubi walikuja kama askari, Wamanyema wengi wamekuja kama askari na Wazulu wamekuja kama askari. Cha kuwalipa nini? Ni kusomesha watoto wao vizuri, kwa sababu wao walikuwa na fikra kuwa hawa ndio watakuja kuwa viongozi na watatupenda sisi.
Ndio.
Hawakutegemea kama dunia itakuja kubadilika.
Sasa Bibi Titi sasa hapo
Sasa Bibi Titi hapo
Jamani muda aha.
Tutakopa dakika tutazikopa hapo mbele. Wala usiwe na wasiwasi.
Twende na Bibi Titi sasa.
Twende na Bibi Titi sasa.
Sasa Titi.
Sasa wakati mzee Mohamed anajipanga kutupa taarifa sasa kuhusiana na Bibi Titi, basi sawa.
Tunarudi.
Wasafi FM.
Ni yetu sote.
Umeamka mapema mama. Kumbe wapiga mswaki na Colgate. Hiyo ni Colgate mpya ya White and Fresh. Je, unajua kuwa inang'arisha meno yako kwa kuacha ukiwa na kinywa safi na harufu nzuri? We, na shilingi 1500 tu. Hatua ya kwanza ya kuwa na tabasamu murwa ni kutumia Colgate mpya ya White and Fresh, ubora wa hali ya juu na bei nafuu kwa shilingi 1500 tu.
Neno kwa Neno imeletwa kwako na Colgate.
Mwaka ndo huo unayoyoma, na unaufungaje mwaka? Kwa huzuni au kwa furaha na vicheko? Sasa 7 Media wanakuletea Wana Edition 2024. Tuna log out mwaka kwa kuvunja mbavu na vicheko. Wale wana walicheka anga la comedy ndani na nje ya Tanzania kwenda kuitikisa Mlimani City kwa vicheko na burudani. Ni siku ya Ijumaa ya tarehe 20 Disemba 2024, jukwaa la Mlimani City kutekenywa na tagi la Mwana Chad Talent.
We dada, tumekutana barabarani, nimekutongoza, nimekukaribisha mpaka nyumbani wewe. Atumefika nyumbani, nimegundua nilikuona vibaya. Sasa una maindini
Kule Mwana Asa Boy kukamilisha cheko lako.
Mimi zamani nilikuwa navalishwa na manispaa. Just imagine unaenda kutongoza mwanamke umevaa nguo imeandikwa kwa maisha ya mama na mtoto.
Upako wa Bwana wa vicheko kutoka kwa mtumishi Obama, na tunafunga kazi kwa kuvunja mbavu kutoka kwa TX Dula.
Unajua watu wakiachana vizuri wanakumbukana mpaka jina, lakini wakiachana kwa mtiti uwaga wakumbuki chochote, wanakumbuka kabila. Unamuuliza mtu wife yuko wapi? Ah, we yule pale angeniua.
Ni kwa kiingilio cha shilingi 25,000 kawaida, shilingi 50,000 kwa VIP, na wale maboss matajiri watakaa kwenye makochi ya kitajiri ya 7 Comedy na kuenjoy show kwa kucheka zaidi kwa shilingi milioni 2, huku watapata special treatment ya KVVIP. Tiketi zinapatikana Mandasi Store, Makumbusho Plaza na Banana Stand, Mactwist, Sinza Afrika Sana, Vunja Bei, maduka ya Sinza na Kinondoni, Lampard Electronics Kariakoo na Nilipe App. Dar es Salaam. Tunafunga mwaka 2024 kwa vicheko tu.
Wana Edition, sponsored by King D Motorcycle Spare Part, TTCL, Alka Chako, Magic Bureaus International, Urban Mega Store, Coditech, Mandasi, Matutu Nyebange, Sofire, Suti Bega, Freddy Vunja Bei, 7 Media and Wasafi Media.
Historia yake iko wapi? Twende sasa na Bibi Titi.
Naam. Mzee Mohamed.
Bibi Titi, kwanza Bibi Titi katika ujana wake alikuwa mwimbaji wa Egyptian. Kulikuwa na grupu mbili za taarabu hapa, Egyptian na Alwatan, na zilikuwa na ushindani mkubwa. Na unajua wakati ule muziki wa taarabu ulikuwa una nguvu sana. Na sasa hivi taarabu ajabu imerudi kule kule kutoka, ina nguvu sana. Wakati ule vijana walikuwa wapendi sana taarabu, sasa vijana wanapenda taarabu. Bibi Titi yeye sasa alikuwa ni mwanamama maarufu. Bibi Titi amepata kusema kuwa historia ya uhuru wa Tanganyika itaandikwa na historia yangu itaandikwa na watu ambao wala hamwategemei. Na mfano kama hivi leo, maana nani alitegemea kama kutakuwa na Wasafi watataka kuiambia dunia Bibi Titi na nani?
Sahihi kabisa.
Ilikuwa Bibi Titi ndio akaleta zile nyimbo za Lele Mama katika mikutano ya tano, na ile nafasi ya Bibi Titi ilikuwa watu wawili, kulikuwa na Bi Halima Hamisi au Bibi Titi achukue nafasi ile, na wote sifa zao zilikuwa zinafanana. Bi Halima Hamisi yeye wakati huo msichana mdogo, lakini alikuwa ni mwalimu wa madrasa Kariakoo pale. Nadhani mtaa wake ule Kariakoo, ile ni mtaa wa Kariakoo ule, sio mtaa wa Kariakoo, alikuwa na chuo chake pale. Lakini ikaonekana Bi Titi yeye ndio imemwangukia ile kura. Ikawa Bi Titi sasa ndio kiongozi wa wanawake Dar es Salaam. Kama kesho kuna mkutano wa tano na Mwalimu Nyerere anahutubia, Jioni yake hawa akina mama Bichiku, Biti Saidi Kisusa, Bi Tatu Biti Mzee, Bi Halima Hamisi, hawa Biti Mafuta na kwa hawa Biti Mafuta ndo wale kina hongera mwana ndo waleta wao. Wanakutana nyumbani na kina mama wengine pamoja na mama Daisy, yeye ndo mke wa bwana Abdul Sykes, ndo mama mwenye nyumba. Wanakutana pale pamoja na kamati ya ndani ya tano. Dosa anakuwa pale, Mzee Rupia anakuwa pale, Ali anakuwa pale, Abdul anakuwa pale, kamati ya ndani ile. Haya kina mama, kesho tunafanya nini kung'arisha mkutano pale? Sasa wale nyumba kwa nyumba kuhamasisha, nyumba kwa nyumba kuhamasisha. Sasa ndio ilipoandikwa historia, maana Bititi kaishi miaka 40 bado huru ndo akafariki. Bititi anasema kuwa historia itakuja kuandikwa, kwa sababu mnashangaa ilipokuja kuandikwa historia hivi vitu vyote havipo.
Kweli.
Nashangaa. Sisi tunafanya mikutano ya tano nyumbani kwa Abdul Sykes ya siri. Nani anamjua Bi Mwamtoro Biti Chuma? Bi Mwamtoro Biti Chuma nyumba yake ilikuwa nyuma ya ofisi ya tano. Na hapo sema ofisi ya tano usichukue ile dudu unaloona pale la CCM. Nyumba ya miti, ofisi ya zamani hiyo, nyumba ya kawaida tu. Nyumba ya pili yake ndio Bi Mwamtoro. Wanataka kufanya mikutano ya siri usiku. Mnafanyaje? Wanachama je pale kama kuna mkutano kesho tunafanya nini? Tunafanya vimbwenga gani pale? Basi Bi Mwamtoro yeye alikuwa anavunja ua wake ule. Siku ile ua ni makuti, anavunja. Wanawake wanaingilia upande wake kwa mtaa wa Udoe huku mpaka nyumbani kwake pale. Na mwalimu anatokea ofisini kwake pale anakuja uani pale. Wanawake wanakuwa nyuma, wanaume wanakuwa mbele pale. Na yeye mwanaye alikuwa kwenye halmashauri kuu ya tano, Sheikh Haidar Mwenye Mvua. Na Bi Tatu Binti Mzee alikuwa kwenye halmashauri kuu. Mzee Clement Mtamila alikuwa kwenye halmashauri kuu. Titi Mohamed yupo kwenye halmashauri kuu. Pale ndio wanazungumza mambo yao. Na nitakushangaza, hata mwalimu alipoleta barua kuwa baada kutoka Yuno kuwa waajiri wanamwambia sasa bwana, chagua mawili, si kazi au siasa.
Kazi ya siasa.
Ile barua kwanza kumpa alikuwa Abdul Sykes, ndio alikuwa mtu wake sana yeye. Abdul akasema tuitishe kikao cha halmashauri kuu. Kikaitisha nyumbani kwa mzee Clement Mtamila, mtaa wa Sikukuu na Kipata. Hiyo nyumba sasa hivi haipo, kuna ghorofa pale. Hao nakutajia ndio walijadili barua ya Mwalimu Nyerere kina Dosa. Sema mwalimu, acha kazi bwana, sisi tutakulipa.
Acha kazi ya ualimu.
Sasa ukichukua vitabu nani wanahistoria hawa wote maskini Mungu waoni katika historia.
Mohamed, sasa tumuombe radhi Mohamed.
Mohamed, hii bwana, hii lazima urudie.
Lazima, lazima.
Lazima itutengeneze series.
Hii lazima
Tuimalizie hii sasa,
Lazima tutengeneze series hii.
tuimalizie.
tunaimalizia, tukubaliane hapa.
Yamu Juma?
Tuimalizie wiki hii Zaidi alilali. Sasa ama tumsumbue tena kesho
Ama Alhamis.
Yaumul Juma.
Kesho Jumanne.
Jumanne.
Mnajua nini Kitenga furahi kusikia babu zako Kibanyema.
Na nimesema na tutafika huko kote.
Kwa vile Ijumaa ni Music Friday, kwa nini asije Alhamis?
Aje Alhamis. Kwa hisani yako.
Inshallah.
Alhamis.
Inshallah.
Na mimi nitalisimamia vyema hilo.
Tunaanzia tulipoishia leo.
Tunaanzia tulipo hapo hapo, simamia hapo. Kikao kime nyumbani pale kujadili barua na
Kujadili barua ya
Na
watu
mwalimu.
kuna
wanamshawishi mwalimu kwamba aache kazi.
na mwalimu alirudije kutoka Musoma sasa?
Tutakulipa sisi.
Kwa sababu aliondoka mjini hapa.
Kambo alimtuma Kambona, mwambie president chama kina rais mbona ka huko.
Basi.
Hapo Kambona kaja, Kambo acha karudi akasema, anasema president anakuja.
Umeona sasa?
Bwana Alhamis mzee Mohamed tunamalizia.
Mzee Mohamed, sisi tunakushukuru sana bwana. Bana, Sports Arena ndio imeshaingia, au sio?
Ndio.
Imeshaingia, ndio muda wa Sports Arena.
Chumvi, njoo tuendelee bwana. Njoo tuendelee bwana.
Na tuendelee.
Njoo tuendelee bwana.
Tuendelee.
Musa unaunganisha?
Bana, Waswahili wanasema Musa,
Mimi tena.
Ndio.
huwezi kupata jino lenye afya. Narudia, huwezi kupata jino lenye afya kwenye kinywa kilichooza.
Ndio. Sawa.